Fedha kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kulipa mikopo ya nchi ya Uchina baada ya taifa hilo kutupilia mbali ombi la mapema ambalo Kenya lilikuwa limewasilisha ili kuahirisha kulipa mkopo huo. David Kasembeli ana taarifa zaidi.
Hazina ya Kitaifa imesema kuwa inaweza kutumia mgao wake wa ziada wa akiba ya IMF katika mpango wa haki maalum almaarufu kama Special Drawing Rights SDR, ambazo zinaweza kubadilishwa kuwa pesa za kuipiga jeki na kuinua serikali kama mojawapo ya mikakati za kuziba shimo la bajeti. Mpango huo maalum ni kitengo cha ubadilishaji cha shirika la kifedha la kimataifa IMF kulingana na pauni ya Uingereza, dola, sarafu ya euro, yen na yuan, na inaweza kutumika kumaliza majukumu kama ulipaji wa deni la umma. Mkurugenzi mkuu wa ofisi ya usimamizi wa deni la umma katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa Haron Sirima alisema kuwa Kenya ina msururu wa chaguo ikiwa ni pamoja na matumizi ya mgao wa ziada wa SDR na IMF kujaza pengo la fedha lililoachwa baada ya jiji la Nairobi kuanza kutoa huduma ya mikopo kutoka Uchina mnamo Julai. Kenya ilitarajia kuongeza muda zaidi wa kusitisha ulipaji wa deni kutoka kwa wakopeshaji wa nchi mbili pamoja na Uchina ambayo ilianza Januari mwaka huu na kuongezwa kwa miezi 6 zaidi hadi Disemba mwaka huu, ikijiokoa kutokana na kulipa karibu shilingi bilioni 50 kwa taifa hilo la Uchina. Nchi ya Uchina kupitia kwa benki ya Exim haikufurahishwa na ombi la Kenya la kuongezewa muda zaidi wa kulipa deni na kusababisha ucheleweshaji wa malipo kwa miradi iliyofadhiliwa na wafadhili wa Uchina. Hii ililazimisha Kenya kususia ombi hilo kwa nchi hiyo ya Uchina kwa kuhofia kuharibu uhusiano mwema na mkopeshaji mkubwa wa nchi hii ya Kenya. IMF inatarajia kuchukua jukumu katika kuunda sera ambayo itahitaji serikali kutekeleza hali ngumu katika sekta nyingi. Masharti hayo ya IMF yanahusiana na mkopo wa mabilioni ya pesa ambazo huelekezwa moja kwa moja kwenye bajeti ili kuongeza mkoba wa umma. Chini ya usimamizi wa rais wa zamani Mwai Kibaki, Kenya ilijiepusha na aina hii ya mkopo na msaada mwingi kutoka taasisi ya IMF na Benki ya Dunia, ila zilikuja kama msaada wa mradi. Kenya ilikabiliwa na hali mbaya ya ukosefu wa fedha kutokana na mapato kwa kiwango kidogo iliyokuwa ikipokea, kuzidisha majukumu ya huduma ya deni na athari za janga la korona. Nchi zilizo chini ya muungano wa G20 ambazo ni pamoja na Ubelgiji, Kanada, Denmark, nchi ya Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japani, Jamhuri ya Korea, Uhispania na Marekani zilipanga upya malipo ya shilingi bilioni 32.9 kwa jumla na riba kati ya Januari na Juni hadi miaka 4 ijayo na kipindi cha ziada cha mwaka mmoja. Kenya ilitumia takriban shilingi bilioni 99.73 ambayo ni kiwango cha chini cha pesa iliyokuwa imepangia kushughulikia deni za nje kwa mwaka ulioisha Juni mwaka huu, sehemu ya nyuma ya msamaha wa deni la miezi 6. Nchi ya Uchina ni mwanachama wa G20 na imesaini mkataba huo. Sehemu kubwa ya mikopo yake kwa Kenya imefanywa kwa njia ya biashara na mashirika ya serikali, mashirika ya umma na benki za serikali kama vile Benki ya Maendeleo ya Uchina pamoja na Exim Bank ya Uchina. Uchina imetaka kujadili mikataba yake ya kupunguza deni la Kenya, lakini ikitumia masharti sawa na nchi zilizo chini ya G20, ikifaidi haki kwa ukubwa na ni mikopo gani haswa itakayovutia kusitishwa. Utawala wa Rais Uhuru Kenyatta umechukua kwa kiasi kikubwa mikopo kutoka Uchina tangu mwaka wa 2014 kujenga barabara, madaraja, mitambo ya umeme na reli ya kisasa almaarufu kama SGR. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.